Rahisi, ni mechi ngumu ukichukulia kwamba tulipata matokeo kama ulivyosema katika mechi iliyopita, lakini sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Na ukiangalia ligi hii ni ligi ya mabingwa, ndio maana inaitwa Club Champion, kwamba ni ligi ya mabingwa, hakuna mtu mrahisi yani. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tumejipanga pamoja kwamba tunakutana na timu ambayo ni nzuri na iko bora zaidi, lakini tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa nyumbani hapo kesho. Kitu cha msingi na kitu kikubwa, tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba katika mashindano haya ya klabu bingwa wote wako kambini, kitu ambacho kinatupa nguvu sisi kama benchi la ufundi, linatupa wigo mpana kuweza kuchagua ni nani aanze kutokana na jinsi timu ilivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri wote wako vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Tunafikiri tusubiri kesho tu tutajua ni nani wa kuanza, nani ambaye anatakiwa katika game hii kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo watoto wako vizuri na wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Selemani Simba ni moja ya timu ambayo inapata nguvu kubwa sana kutoka kwa mashabiki wake, na mashabiki wanapokupa support wanaweza wakafanya vile vile timu ikawa bora, kwa sababu kuna namna ambayo ya kucheza, na bahati nzuri sisi tumepata bahati hiyo. CAF wanaruhusu nusu ya mashabiki, kwa watu 30,000 pale wakiwa wanaimba wimbo mmoja, somehow inaongeza kitu fulani kwa wachezaji. Lakini ametaja baadhi ya wachezaji kama Luis Miquissone, amesema alimsajili mwenyewe kutoka Msumbiji wakati ule akiwa anafundisha kule na akamleta huku Simba kwa mkopo kipindi kile, lakini vile vile kagusia Chama na nini.
Akiwa Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo ni timu ambayo anaijua kwamba anakwenda kucheza na timu ambayo anajua uwezo wake, nguvu, aina ya wachezaji ambao wanaweza wakawa threat kwake.
Ni kweli, na bahati nzuri ukishajua baadhi ya wachezaji, ina maana yani tafsiri yake ni kwamba kafanya homework yake vizuri.
Kafanya homework yake vizuri.
Na klabu kubwa kama Ahly ni klabu ambazo mara nyingi wanakuwa na match analyst. Kwa hiyo akija na mazungumzo hayo, manake tayari kishaangalia Simba mechi zao za ligi, mechi dhidi ya Vita, kashafanya analysis yake, kashapata details zote. Kwa sasa hivi ni namna gani anaandaa timu kwa ajili ya mechi ya kesho. Lakini ni moja kati ya mechi ngumu sana kwa upande wa Simba pia na hata kwa Ahly pia. Na bahati nzuri ni kwamba Mosimane mwenyewe anakiri kwamba alikuja mwaka juzi hapa, yeye hakuwa katika bench, lakini Ahly alikuja.
Kimsingi utakiwa kuikosa.
Sasa unaikosa vipi mechi kama hii?
Unakosa vipi? Kwanza viingilio vyenyewe rafiki.
Ndio rafiki. 3,000.
Sasa basi.
Tunaenda kuangalia mechi ya bingwa Afrika.
Hata buku tatu una Dar es Salaam.
Unamwangalia Ahly kwa 3,000. Juzi tu katoka kuchukua medali kwa vilabu ya.
Ya shaba kule, ya vilaba duniani. Leo naambiwa buku tatu naenda kumuona kwa Mkapa hapa. Mzalamu.
Si ndo nasema sasa kama buku tatu wewe una Dar es Salaam unafanya nini? Rudi nyumbani ukalime mihogo.
Kiemba, wewe una momentum Simba waliokuwa nayo, mechi yao ya kwanza walipata ushindi ugenini, inaweza ikawachagiza kucheza au kutakuwa kesho kuna aina ya wachezaji tofauti tofauti na walivyocheza dhidi ya AS Vita ugenini?
Kwa mwalimu ndio mechi yake ya kwanza nyumbani nadhani kwenye Champions League. Tuna bado hajatuonesha nyumbani anatumia taratibu gani. Tayari tumeshaona kwa ugenini ana aina ya wachezaji ambao anahitaji kutumia ugenini. Kwa hivyo kwa wachezaji wa nyumbani kwenye ligi yes tuliona, lakini pia tuliona namna ambavyo ilikuwa na madhara mengi kwenye mechi walicheza na Azam. Kwa hiyo baadaye naona ameanza kutumia watu wawili wa kaliba ya kudefense kwenye eneo la katikati na hata kwenye ligi amekuwa akitumia kwenye mechi na biashara. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu anaanza kujua wachezaji wake, na kwa mechi ya kesho nadhani atawaheshimu Ahly na anaweza kuanza na walinzi sita kwanza pamoja na goalkeeper saba anaweza kuanza nao na kujaribu pia kuweka wachezaji ambao wana kaliba ya ulinzi, lakini focus yao ni kushambulia, kwa maana kwamba kupunguza watu ambao wanawezekana kama Bwalya alibaki Kongo, sidhani kama yuko bado kwenye mipango ya mwalimu. Kwa hiyo tayari pale kuna watu wengine ambao wengi wao waliobaki focus yao kubwa huwa ni box to box midfield, kwa maana kwamba yuko Mzamiru anaweza, yupo Mkude ambaye anaweza kuwa na mawazo mengi zaidi ya kujilinda na akiwa anawaza zaidi hatari kuliko zile faida za yeye kwenda mbele kushambulia. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo kwa mwalimu alivyo, pointi tatu kwanza alizonazo anajitahidi kuzilinda, na katika mchezo wa kesho, kabla ya mchezo, kila timu ina pointi moja na moja iko mezani.
Umnyang'anye mwenzio na uchukue ile iliyoko mezani upate tatu. Sasa kiutaratibu ile moja kwanza lazima uikamate kabla ya kuanza kuchukua ya mwenzio na kuifuata iliyoko kwenye meza.
Uishikilie. Ya mwanzo.
Kwa hiyo kikubwa naona mwalimu ataheshimu Ahly, na mimi siku yote nasema ingekuwa ni ngumi basi hawawezi kupanda ulingo mmoja, kwa maana kwamba uzito ni tofauti kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia.
Uzito tofauti. Okay, majibu yote kesho dakika 90 tutayapata pale kwa Benjamin Mkapa.
Hatari.